Ni saa chache tu baada ya kukamilika kwa muda rasmi wa kampeni za chaguzi ndogo katika wadi ya Kiamokama eneo la Nyaribari Masaba kaunti ya Kisii, na tume huru ya uchaguzi inasema iko tayari kwa zoezi hilo hapo siku ya Alhamisi. Crispin Otieno ana taarifa zaidi.
Kwa takriban zaidi ya miezi mitatu, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika wodi ya Kiamokama baada ya kifo cha aliyekuwa mwakilishi wa wadi hiyo Kennedy Mainya kuaga dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kifo chake kikiacha pengo ambacho Alhamisi kinatarajiwa kujazwa. Tume ya uchaguzi nchini IEBC ikiidhinisha majina ya wagombea 11 watakaomenyana kwenye kinyang'anyiro hicho.
What we wanted, we've been fighting to get this. I want to promise you we're going to win this race.
Kindly, it's a time to change. It's a time to consider young youth like me that can really focus on how to improve our farming.
And I believe strongly that given the opportunity, I will also make that particular road so that it's accessible. It will be accessible to make people to easily reach the place they want.
Wadi ya Kiamokama ikiwa na jumla ya wapiga kura 11,000 na vituo vya kupigia kura 22, wenyeji wakiwa na matarajio makuu kwamba shughuli hiyo muhimu itaendeshwa kwa njia huru na salama.
Tunaongoja siku ya Alhamisi, halafu kura zipigwe na tunatarajia zipigwe kwa amani.
Ningependa wenzangu wale ambao wanagombea hii kiti ya UMCA tusaidiane kwa kuchunga kura zetu na amani, tupige kura zetu kwa amani, na tunataka kuchagua MCA ambaye anapendwa na watu, si pesa. Sisi tunachagua MCA mwenye tunataka.
Uchaguzi huu wa Kiamokama ukionekana kuwagawanya viongozi wa kaunti ya Kisii. Gavana wa Kisii James Ongwae akiongoza mrengo wa ODM, huku naibu wake Joash Maangi akipigia upato mwaniaji wa UDA Moses Nyakiramba, wakiwa miongoni mwa wagombezi wakuu.
Na tumekuja hapa leo kuambia hii kiti ilikuwa ni kiti ya ODM, na vile hata mimi naona hapa nyinyi ni watu wa ODM, na tena tunataka mrudishe huyu kijana wa ODM.
Afisa mkuu wa IEBC kaunti ya Kisii Daktari Sydney Namulongo kwa pamoja na kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisii Jeben Munene wakitoa hakikisho kuwa kila kitu kishwari. Naam, siku moja kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi katika wadi hii ya Kiamokama, wenyeji hapa wameelezea matumaini yao kwamba IEBC itafanya uchaguzi wenye huru na haki. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa Kiamokama, maeneo ya Nyaribari Masaba, kaunti ya Kisii.